Frank Ilett aliahidi kwamba baada ya United kushinda mechi 5 mfululizo atanyoa nywele zake, lakini mpaka sasa hivi zimepita siku 500 plus hajanyoa nywele zake. United hajafanikiwa kushinda mechi 5 mfululizo, na wiki iliyopita walikaa siku 24 bila kucheza mchezo wote, lakini walipoingia wakafungwa na Leeds United. Pia Chelsea ambao wamekuwa na mwenendo mbaya katika msimu huu wanaonekana hawatofanikiwa kuingia katika zile sports za ligi ya mabingwa barani Ulaya. Wamefungwa mechi 3 mfululizo na mechi iliyopita walifungwa na Man City ambao waliwafunga magoli 3-0. Speaking of Man City, weekend hii wanaenda kukutana na Arsenal katika mechi ambayo watu wengi wanaitem kama ni mechi ya kudecide nani ambaye anaenda kuwa bingwa wa ligi kuu ya England EPL msimu wa mwaka 2025 2026. Naitwa Martin Kiumbi, niko na Frankie Kimambo Lelo pamoja na George Angelos ambao tunaenda kutazamia mechi kali tatu za ligi kuu ya England ambazo zitachezwa wiki hii. Arsenal pamoja na Manchester City katika uwanja wa Etihad Stadium, uwanja wa Manchester City. Pia kutakuwepo na mechi kati ya Chelsea pamoja na United na kuna mechi ya Liverpool na Everton derby hiyo. Sasa inaonekana
Tottenham wanacheza na nani? Utaangalia, lakini
Tottenham pia wana msala wao wa kushuka daraja, kitu ambacho nakiombea.
yeah.
Just imagine champions katika mechi za ligi daraja ya kwanza unakuwa na uwanja mkali kama huo. It's a beautiful thing.
Na option za kubeti
Haya ni matusi, ni matusi unayafanya,
It's a
zitaongezeka nyingi kabisa.
ni matusi unayafanya.
beautiful.
Yaani Everton, yani unamtakia Spurs ashuke. Ni maombi mabaya kabisa, ni maombi mabaya.
Itakuwa kitu kizuri. Hivi hii Merseyside derby imekuwa ni derby tu, yani friendly derby, yani haina ushindani kiasi hicho, sio?
Huwezi kusema haina ushindani. Ushindani upo kwa sababu kwenye jiji la Liverpool ni moja ya kitu kikubwa sana. Inavyokuwa kuna Merseyside Derby, kila kitu kina watu wanaacha kila kitu kwa ajili ya Merseyside Derby.
Sa.
Everton hata kama yuko nafasi ya chini, hana umuhimu wowote, lakini kwenye hiyo mechi huwa anajituma. You remember kuna Merseyside Derby mpaka dakika ya 90 ni bila bila, na Jurgen Klopp anatafuta ubingwa, and then ikatokea malimbukeni ya kipa akafanyaje sijui mpira kwa gonga gonga, then Origi akapiga kichwa. Msisimko ambao ulitokea uwanjani, jinsi ambavyo uliona Liverpool wanashangilia na jinsi roho za watu wa Everton zilikuwa zimeumia. Nakumbuka Everton hawakuwa wanatafuta chochote, lakini walikuwa wamefurahia kumbana Liverpool atoe draw kwenye hiyo mechi. Kwa hiyo ni game kubwa sana. Issue tu ni kwamba timu zote sasa kwenye mzani kuna changamoto. Liverpool wana changamoto zao, msimu huu hajakuwa vizuri. Everton yuko katikati kwa sababu moja ya vitu ambavyo walimpeleka Moyes pale ni kwamba timu isishuke daraja, na ameweza kuifanya timu ikawa mid table team. Kwa hiyo hicho nadhani tayari kimeshawasaidia sasa hivi hakuna pressure kubwa sana kwa Everton. Kwa hiyo nadhani wataingia kwenye hii mechi wakiwa na furaha. Mind you, kwenye mashindano ya Champions League Ekitike ameumia wa Liverpool na hatakuwa nje, atakuwepo nje hata ya World Cup hatakuwepo.
Lakini Msomali karudi.
Hii ikimaanisha kuwa of course sasa Isak alikuwa nje ya uwanja, hana form nzuri. Yaani kama tunamwekea kocha wa Liverpool Isak na Ekitike, sidhani kama angeenda na Isak, lakini sasa itamlazimu kumtumia Isak kwa sababu Ekitike hatakuwepo. Kwa hiyo ni game ambayo itakuwa ina ushindani na itakuwa tough, na kumbuka Everton wanapenda wakati kama huu kukutana na Liverpool ya aina hii, wanapenda, wanaweza wakafanya chochote kitu. Kwa hiyo nadhani itakuwa nzuri kwa Everton kuliko kwa Liverpool.
Hivi wanapambania zile nafasi 5 Everton
Tano za
za ligi ya mabingwa barani Ulaya kwenye Conference Cup kwenye nafasi ya 8
hapana, Everton bado hayupo kwenye hizo nafasi. Maybe kama anaweza kupata hizo za conference, maybe kama anaweza kupata ya conference, lakini kusema kufikia Champions League ama Europa sidhani kama itakuwa ni ndoto ambayo anaweza akawa anajiuzia sasa hivi.
wanaweza wakishinda dhidi ya Liverpool wana points 50. Liverpool wana 52.
Ambapo
Sawa, ndo nasema, lakini sidhani kama ni ndoto wao watakuwa wanajiuzia sasa hizi kufikiria mashindano ya Ulaya. Ndoto kubwa sasa hivi ni kwamba kukaa
nani?
Nani Everton
consistent.
Hebu ngoja. Akishinda,
akishinda dhidi ya Liverpool anakuwa na pointi 50.
alafu anakuwa nafasi ya ngapi?
Probably anamtoa Chelsea Na ambaye ana Chelsea ana 48.
Brentford. Kwa hiyo ana nafasi ya kwenda Conference.
Ana nafasi ya kwenda ligi ya mabingwa.
No, Conference au Europa. Ligi ya mabingwa it's a big shot.
Kwa mechi
Ligi ya mabingwa ni timu tano, kumbuka.
ni timu tano, kumbuka Arsenal kawabeba.
Hiyo mechi basi sio rahisi.
Kwa hiyo
Sio rahisi.
Sio mechi George unasema hawafikiri chochote kwamba bro, no.
you didn't get me. Yaani nimesema wao ndo na moment nzuri zaidi kwenye hii mechi kwa sababu kutokana na hayo Liverpool ambao wamepitia, nakumbuka hayo changamoto ya Champions League, na unaenda kwenye mechi kama hii na mtu ambaye hajacheza Champions League.
Yeah.
Lakini wote nilikuwa nasema kuhusiana na Europa ama mashindano ya Ulaya, sio conversation ambayo ipo ndani ya Everton. Yaani moja ya zile maongezi ya Everton, hakuna maongezi kuhusiana na mashindano ya Ulaya. Wanacheza as the days goes kuangalia kwamba watamaliza kwenye nafasi gani.
Actually. Yes, lakini ipo haja ya kufuatilia Everton sasa hivi inamilikiwa na nani? Everton inamilikiwa na Ashraf Usmanov ambaye alikuwa ni shareholder wa Arsenal. Huyu ni Mrusi, one of the oligarchs, watu yani ni mtu mzito. Everton imejenga uwanja mpya na capital ya jamaa.
Hill Dickinson Stadium.
Yes. Their ambition is not to be just a team. Wanataka kufanya kitu, na kama kuna hiyo fursa walau tu hata ya kufika Conference au Europa, I think watakuwa na motivation kubwa sana. Na anacheza nyumbani.
Wako kwenye uwanja wa Hill Dickinson Stadium.
Hiyo mechi ni nzito, hiyo mechi ni ngumu.
Mechi nzito. Probably wana nafasi ya kuingia ligi ya mabingwa barani Ulaya. Arsenal kaziokoa sana EPL msimu huu. Uongo George? Au unataka ukatae?
Achana na mimi.
Kaiokoa kwa sababu Arsenal kufika nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya.
Akiwa anacheza na nani kwenye nusu finali wakati anafika?
Bro, it's fact kwamba Arsenal kufika nusu fainali.
Tupe game inayofuata. Achana na mambo ya Arsenal. Hii Arsenal naona inakufurahisha sana. Achana naye.
Okay, sawa. Slot katumia kiasi kikubwa sana cha fedha, kaleta wachezaji wengi, na Liverpool generally wametumia kiasi kikubwa cha fedha, lakini wana struggle hata kuingia hiyo nafasi ya tano hivyo, yani kuna moto pale, yani it's hard hata kuingiza kuipeleka timu katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya msimu ujao. Tunaweza tukampa benefit of doubt kwa msimu ujao, wakampa nafasi tena kuendelea kuwa kocha wa Liverpool, au it's bye bye kwamba huu ndio msimu wake wa mwisho.
Kuna situation hapo nafikiri ni ngumu kidogo, kwa sababu ukiwasikiliza mashabiki wengi wa Liverpool, they are done with Slot.
Okay.
Mashabiki wengi ukiongea nao mmoja mmoja, ukiangalia hata online, wengi hawataki tena kuendelea kuwa na mahusiano na Arne Slot. Lakini sasa kwa sababu hawa ni mashabiki, they don't make business decision. Uongozi wa Liverpool ni moja ya uongozi ambao uko very patient na makocha wao, na kwa kuwa huu mradi ni kama Slot alipewa fedha za kutosha za kuendesha huu mradi, kama akifanikiwa kuingia Champions League, huko uwezekano mkubwa sana they will give him a chance, kwa sababu kiukweli kabisa Liverpool ni kama a certain era inaondoka. Nafikiri Mo Salah, Virgil van Dijk, Alisson, that era is fading and probably huu ni msimu ambao ni kama walikuwa wana check out. Nitashangaa sana kama Van Dijk pia ataendelea kuwepo Liverpool msimu ujao. Kuna hiyo possibility anaweza akaondoka. Kwa hiyo iko chance wanaweza wakampa nafasi ya kurebuild tena, na Liverpool ako na changamoto nyingi kwa sababu pamoja na kutumia karibia nusu bilioni pound last summer kwenye usajili, huko uwezekano mkubwa wanaweza kurudi tena sokoni kufanya usajili tena, sio mdogo, mkubwa sana.
Wa mabeki.
They need defenders, they need a midfielder, they need another attacker, kwa sababu Ekitike atakuwa nje mpaka 2027. You cannot trust Alexander Isak health status, lakini pia Diogo Jota is not there. Luis Diaz is not there. Mo Salah anaondoka. Kwa hiyo nafikiri iko kazi kubwa sana ya kufanya Liverpool kurudi kule ambako wanataka wafike.
Okay, sawa. Chelsea na United wanaenda kukutana, si ndivyo hivyo, weekend hii. Swali ambalo najiuliza, wote wako katika nafasi ya wanagombania ile nafasi ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. United wana points 55, Chelsea ana points 48. Na wapo kwenye hayo mapambano ya kugombania zile nafasi za ligi ya mabingwa barani Ulaya. Wanaenda kukutana. Chelsea kafungwa mechi tatu zilizopita. Mechi iliyopita United naye pia amefungwa na Leeds United. Walikuwa home, si ndivyo hivyo, Old Trafford. Wanaenda Stamford Bridge kukutana na Chelsea. It's nafasi ya Chelsea ku turn back tena na kurudi kwenye winning situation, au ni ngumu kutokana na timu ambayo wanaenda kukutana?
Mtani kwangu anasema ni mechi ya pwagu na pwaguzi.
Okay, Pwagu na Pwaguzi.
Pwagu na pwaguzi wanakutana.
Pwagu ni nani na Pwaguzi ni nani?
Sasa wewe ndo utakaye judge kutokana na majanga na wakumba, lakini nadhani kama ni nafasi ya Man United kuchukua point, hii ni moja ya nafasi nzuri sana, sababu nadhani ukiangalia consistency, Chelsea ndo ana lack zaidi consistency, na mgawanyiko ndani ya Chelsea pia ni tatizo, kwa sababu najua kwamba Enzo atakuwa ni anarudi baada ya adhabu yake ya mechi mbili kutokana na kusema anapenda kuishi jiji la Madrid, sio kuchezea Real Madrid, kuishi jiji la Madrid.
Sawa.
Alafu akapewa adhabu ya kutocheza mechi mbili kwa sababu amesema anapenda, ndio hiyo
Hivi kosa liko nini?
Kosa ndo hilo.
kosa, amesema anapenda kuishi jiji la Madrid.
Kwa nini?
Angetamani kuishi siku moja jiji la Madrid.
Kwa hiyo
Kosa liko wapi yani logically?
jiji la Madrid, hiyo Madrid.
I think kwa maoni yangu mimi,
Kwa Madrid kuna timu mbili.
I think kuna kitu kingine maybe hawajakiweka public, lakini hauwezi ukamfungia mtu mechi mbili mfululizo, na moja hizo mechi ilikuwa ni mechi dhidi ya Manchester City ambayo unajua kabisa ina high chance ya kukuchukua wewe kupeleka UEFA, afu usimchezeshe Fernandes. In my opinion, the relationship there is probably over. Ndio maana hiyo situation imetokea.
So actually kinachoendelea ni kwamba tayari kulikuwa kuna mazungumzo, wao wanataka kurenew mkataba. Kumbuka alisaini mkataba wa muda mrefu, kwa hiyo wakala wake alienda na akataka maboresho ya mkataba, sababu mkataba ulishasainiwa muda mrefu na alisha close karibia miaka 6 kukaa Chelsea, lakini sasa kuna vipengele wakala anataka kuviongeza kwa sababu ya performance ya mchezaji na umuhimu wake kwenye timu. Kumbuka sasa hivi ni mmoja wa captain kwenye timu, kwa hiyo wakala ameona kabisa kuna opportunity hapa. So baada ya wao kuomba hivyo, ikazungumzika mambo ya kuongeza mkataba. And then mchezaji akasema siwezi kuongeza mkataba mpaka mzingatie haya maslahi. And then wakati hiyo conversation inaendelea, mawakala kutoka Madrid wakawa wanapita pale, wanazungukia kwenye viunga vya Chelsea wakisema kwamba Enzo ni mmoja wa wachezaji ambao wangependa kuwa naye.
Do you see nafasi ya Enzo kwenda Madrid?
Hakuna mtu ambaye anaweza kumweka bench Enzo akienda Madrid.
Absolutely. They need.
Hakuna. Hakuna. Na kitu kama hicho kinahitajika Madrid kama anavyosema Frank. Kwa hiyo kama Madrid anataka kuweka hela mezani amchukue Enzo, sidhani kama Enzo atakataa, lakini pia ubaya sasa wa kumaintain vikosi, sidhani kama Chelsea ana nguvu ya kukataa hiyo hela baada ya spending ambayo amekuwa akiifanya ya wachezaji wale wote vijana. Kunapotokea hela kama hiyo, ni nafasi ambayo maybe inaweza isitokee tena, kwa sababu wale wachezaji vijana umewafunga miaka mingi, na ukipata nafasi ya mtu kama huyu ambayo tayari ushamsogeza kwenye level ambayo unaweza ukapata hela nzuri, sidhani kama wataikataa.
Na ndo business model yao pia.
Kwa hiyo hilo ikaleta utata na hiyo, lakini najua kwenye mechi hii na United atarudi, na hatujui Chelsea nao nawaita pwagu na poguzi na Manchester kwa sababu wana hiyo tabia, haujui ni timu ipi ita turn up kwenye siku husika. Wakati unafikiria kwamba Chelsea ni mbovu, hiyo ndo siku Chelsea atakuonyesha kwamba sio mbovu.
Leo anapigwa ndo anaibuka.
Na wakati wewe unafikiria kwamba yuko sawa, ndio hiyo siku atapigwa, utashangaa hii ni timu ya wapi. Kwa hiyo wote wana tabia kama inayofanana, lakini kuna ahueni kwa United kwa sababu nadhani kuna kitu Carrick ameongeza kwa United, kwa hiyo wana mabadiliko fulani kwenye uchezaji. Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzo, kama kuna nafasi nzuri ya United kushinda mechi vizuri ni mechi hii ya Stamford Bridge.
Ni nafasi. Speaking of Carrick, ana probability kubwa sana kuipeleka United kwenye ligi ya mabingwa barani Ulaya baada ya Arsenal kuisaidia ligi kuu ya England ku nafasi 5 msimu ujao. Kwenye zile nafasi 5 ana points 55 ambazo analingana na Aston Villa anayeshika nafasi ya 4. United anashika nafasi ya 3, Aston Villa nafasi ya 4.
Ile nafasi ya wao kuingia kwenye zile nafasi tano za ligi ya mabingwa barani Ulaya ni kubwa. Kama akifanikisha kuipeleka United katika ligi ya mabingwa barani Ulaya, ni sahihi sasa United kumpa mkataba mpya au waanze kufikiria? Sasa hivi kuna makocha ambao wanamaliza mkataba kama Luis Enrique anamaliza na PSG. Kwa hiyo ni sahihi kwa wao kuanza kutafuta wale big fish kama kina Luis Enrique au wampe mkataba wa moja kwa moja?
Nafikiri inategemea na situation ambayo inaendelea. Kama kuna fursa ya kupata kocha wa kiwango cha juu kama Luis Enrique, yani imetokea opportunity iko hapo mezani, nafikiri United wanaweza wakafanya consideration ya kumove kwa kocha kama Luis Enrique. Na kocha kama Luis Enrique amemwangalia mtu kama Guardiola kwamba ameenda Serie A, ameenda Ujerumani, alikuwa La Liga. I'm sure kuna sehemu fulani kwenye moyo wake inatamani na yeye siku moja aende afundishe Uingereza. And you don't want to coach a small club Uingereza. United is a big club, is a sleeping giant. They hold the connection, they have the connection, they have the money, they have the name. Luis Enrique anaweza akashawishika kama watazingatia masharti yake, kwa sababu kwa Luis Enrique kwenda United sio kwamba United wanampa masharti Luis Enrique. Kwa situation kama hiyo ni kwamba Luis Enrique anakuja na masharti yake.
Atawapa.
Kwa hiyo I think Carrick kubaki United possibility ni kubwa, but it depends na opportunity itakayokuwepo sokoni wakati huo. Sio tu Luis Enrique atakuwepo sokoni, Iraola, kocha wa Bournemouth, ambaye personally mimi I rate him very much. Nafikiri kocha wa Bournemouth ni mmoja wa makocha wazuri sana. Ameshatangaza kwamba anaondoka Bournemouth. Anaelekea wapi? Hauwezi ukatangaza kuondoka Bournemouth ukiwa umeisaidia hivyo kama uende timu nzuri. I'm sure kuna offer somewhere. Real Madrid also need a coach. George amesema Arbeloa anaweza, nilimsikia George anasema kama akibaki hakuna Arbeloa abaki. It's over for him. Kwa hiyo kutakuwa na soko la makocha this summer. Kwa hiyo anything can happen, lakini I still believe for Carrick to stay, ili Carrick aweze kubaki United, it means hakuna opportunity nzuri sokoni. That's my opinion. Yeah.
Okay. Tumemzungumzia Enzo Fernandez anakutana na Bruno Fernandes pale katikati. Nani ambaye unahisi anaweza akang'aa?
Bruno is ahead all the time. Bruno is ahead all the time. Sababu Bruno anajua anakupa vitu vingi. Bruno anakupa goals, anakupa assist, anakupa aina yao uchezaji inafanana kwa sasa hivi, lakini
Are they the same player? Tukiwalinganisha kwanza.
And right now na squeeze kama unamfuatia Carrick, it's like kama namba 10 anamweka sana Matheus Cunha.
sio Enzo wa zamani.
Yeye anamdrop Bruno kama anacheza kama namba 8 fulani hivi
Kama ile ya Fabregas.
ambayo is like kama Enzo naye anacheza kwenye hiyo nafasi.
So right now kwa Enzo wa zamani ilikuwa ni different role, lakini kwa Enzo wa sasa hivi hata Enzo naye majukumu mengi ya kukaba ameachiwa Caicedo. Yeye mara nyingi anakuwa free role ya kutembea kuweza kuchezesha timu. Lakini Enzo ni mzuri, lakini hajafikia numbers za Bruno. Unajua Bruno anaongoza kwa assist. So you can imagine, yani Bruno game ikiisha bila assist ni kama vile amekosekana kiwanjani au ana issue siku hiyo, hajakuwa na game nzuri. Lakini
Au ana ugomvi na bibie.
yani kwa hiyo lakini Bruno nadhani Bruno yuko mbele ya Enzo, lakini Enzo ni mchezaji ambaye anaweza kufika hizo levels. Issue tu ni kwamba kuwa na timu ambayo inakusupport. Unajua pia timu ya Chelsea haijakuwa built around Enzo.
Okay.
Kwa hiyo ni ngumu, lakini Man United iko built around Bruno Fernandes. Kwa hiyo ni rahisi hata yeye kuexpress uwanjani kuliko Enzo anavyoweza.
Honestly mimi mwenyewe yani moja ya wachezaji wawili yani ambao natamani wawe kwenye timu yangu ni Enzo na Bruno. Ingawa
Mnaweza kuenda sokoni mkawafuata msimu unaokuja, mkawaweka pale kwenye viunga vya washika mtutu.
kwa Arteta ambaye ana mapenzi na Kai Havertz.
Arteta to Madrid.
Yeah, yani I see that possibility hata mimi. Yani wakati unaongelea kuhusiana na Madrid kwamba Madrid anahitaji kocha. I think by summer Madrid wataweka mzigo kwa Arteta. Hiyo possibility ipo, wanaona the way alivyo, na mimi nahisi itakuwa kitu kizuri sana wakiweka hivyo, afu Arsenal wakaweka mzigo kwa Como, wakanyofua kile kichwa cha Kihispania,
Okay, ona idea yako na wana idea zao. Kwa hiyo mtakutana katikati. Ni kitu kizuri.
kitakuwa kitu kizuri sana.
Kitu kizuri.
Yeah, mentality, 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 mentality ndicho kitu ambacho kinaimbwa sana kinapozungumziwa kikosi cha Arsenal. Sasa tunapoelekea kwenye final touch, karibu na mstari wa kumalizia mbio za ubingwa, lakini ndipo hapo neno mentality linaimbwa sana.
Din, din, din. Muda ndo umefika sasa.
Na mara ya kwanza nilikwambia tangu Arteta aanze kwenye mwezi huu wa 4 ambao ni mwezi wa kuelekea mwisho wa ligi nyingi barani Ulaya, Arsenal wamekuwa na wastani kwa miaka 6 iliyopita, Arsenal wamekuwa na wastani wa kupata pointi 1.5 kwenye kila mechi. Alafu City amekuwa na wastani wa kupata pointi 2.7, 2.7 kwenye kila mechi. Means ikifika huu mwezi mentality ya City inakuwa kubwa zaidi, yani kama ya simba mwenye njaa kwamba anataka chakula. Lakini ikifika huu mwezi Arsenal wanakuwa na ile mentality ya kuhold walichonacho, kukilinda na sio kupigania kitu kipya. Wanaenda kukutana, ni mechi ya kuamua ubingwa wa EPL au na nijibu kwanza hapo, ni mechi ya kuamua ubingwa wa EPL.
Kama nilivyosema hapo awali, sidhani kama hii ni mechi ya kuamua ubingwa kwa sababu bado kuna mechi nyingine 5 au 6. Kwa hiyo ni mechi muhimu, ni confidence booster. Yoyote atakayeshinda hii mechi ana possibility kubwa sana ya kuchukua ubingwa, especially Arsenal. Yaani Arsenal akienda akishinda Etihad, kwanza atakuwa hii depression ambayo anayo miaka yote, sababu Arsenal ni kama ana ka depression fulani hivi special. Yaani Arteta ni kama vile kuna ghost la Pep Guardiola lina muhunt. Yaani ni kama kuna jini fulani lina muhunt. Sasa to get rid out of this, this is an opportunity. Kama Ende alivyokuwa anamwambia jana, sijui juzi alikuwa anamhoji. Yaani kama huu ugonjwa ambao Arsenal anao, sababu ni kama cancer fulani, this is the opportunity to solve it once and for all. Beat Man City, you win the Premier League, you unlock the trauma ambayo umekuwa nayo miaka yote. Kwa hiyo for Arsenal akishinda, yes, lakini kwa Man City akishinda, there will be 11 points. Now it will depend now itakavyokuwa, lakini I believe in momentum. Ni kweli kwenye football momentum ni kitu muhimu. Kwa hiyo kama tulivyosema hapo awali, tuna judge future, tunajaribu kupredict future kwa kuangalia kilichotokea huko nyuma. Kama hii mechi itaisha Arsenal amefungwa, hauwezi ukabishia mtu yeyote.
Do you think they have that opportunity ya Queen Etihad?
Kabla dunia haijaisha, Arsenal atashindaga Etihad. Hiyo ni fact, si ndio? Yani before dunia haija collapse, there is a day Arsenal atashinda Etihad. Ni 2025, ni 26 au ni mwaka 72, we are not sure. Lakini Arsenal kuna siku atashinda Etihad, and it's probably this Sunday. It's probably this Sunday.
You are not answering my question. This Sunday, Arsenal, they have possibility of winning at Etihad Stadium.
Nimemwambia Martin, kabla dunia haijakwisha, Arsenal kuna siku atashinda uwanja wa Etihad. Inaweza ikawa this Sunday au mwaka 2072.
George, Arsenal ana possibility ya kushinda Etihad Stadium next game, next Sunday.
Cech ana receive ball, anaweka assist kwa Erling Haaland, goli la kwanza.
La kwanza hilo.
Cech anafunga goli la pili, 2-0. Man City anashinda.
2-2.
Let's stop this nonsense of Arsenal possibility, not possibility. They are not gonna win it. And hiyo ni stress kwao.
Okay.
They have to fight kwenye other games. Lakini hiyo Hiyo is a deal done. The best they can get is a draw, na hiyo waombe sana Man City awe na siku mbaya, waombe sana.
Listen, Martin.
Yaani kama wanatumia mashehe kweli, kuna mashehe 40 na wachungaji 83 ili kuweza kupata draw.
Hii mechi ni tofauti. George, listen, hii mechi ni tofauti, Martin. Hii mechi kwanza anaenda kuanza Kai Havertz. Sijui kama ulikuwa unajua hicho kitu.
Okay.
You are hearing this first, SNS Sport. Ninakupa lineup ya Jumapili. Kai Havertz anaanza. Why anaanza Kai Havertz? Because this is a game where you need everybody ambaye anakaa na mpira. We saw at Wembley what happened when you don't have players ambao wako confident kukaa na mpira. This is the game where it's tactical, it's technical. You need players who can protect the ball and hold off. Kitu ambacho hakikutokea Wembley. This time, Kepa is not there. This time, Eze is there. This time, Arsenal can even do with a draw. Carabao draw haikumsaidia. So the mentality in this game is going to be different.
Do you believe they are going to win?
Haitakuwa sawa. Nimekwambia George, ipo siku Arsenal atashinda Etihad.
Do you believe this Sunday, not ipo siku?
I am confident. Fire kama ya they are fired up.
City are going to win. City are going to win. As I told you, 2-0, straight results. Erling Haaland must be on the score sheet and Rayan Cherki will do something great.
Let us stick on Kai Havertz. Umesema Kai Havertz atakuwepo pale. Recently we have seen Arsenal, they don't have creative midfielders. They don't create many, many chances recent games.
Many chances, sure.
Unampa Kai Havertz nafasi ya kucheza namba 10, namba 9.
9. Gyökeres haanzi mechi.
Oh, wow.
Gyökeres haanzi mechi because he cannot keep the ball.
Okay.
You need people to keep the ball ili Man City atulize. You need to keep the ball on this game. If you don't keep the ball on this game, you're dead.
Okay.
Gyökeres anakaga na mpira lini? Niambie mechi ambazo Arsenal is unbeaten 5 games against Manchester City. Ask me, hizo game zote ameanza nani?
Kai Havertz.
Sasa.
Okay. What if mmoja akapoteza au sema Arsenal akapoteza mechi hiyo, probability kwamba timu zote zikashinda mechi zote, unaiona Arsenal bado ana nafasi ya kuchukua EPL?
As I say, pressure ya kuchukua ligi iko kwa Arsenal kuliko kwa Man City. Man City anafanya catch up.
Ah, sure.
Kwa hiyo kama Man City anafanya catch up, hana pressure.
Yeah.
Yeye anachohitaji tu ni kila mechi kushinda. Na ni rahisi zaidi kwa mtu aliyoko nyuma yako kufanya hivyo kuliko wewe ulioko juu.
Lakini George, kwenye hii mechi nani ambaye anapaswa kushinda?
Nani ambaye anapaswa?
Ambaye it's a must win for them kwenye hii mechi.
Ni Man City.
You see?
Must win ni kwa Man City.
Exactly. Kwa hiyo yeye ndo atakaye kuwa, in my opinion, atakuwa proactive zaidi, and it could work against him akiwa proactive zaidi, because Arsenal atakuja reading him, anataka kufanya nini.
But remember Arsenal katoka kucheza na Sporting kwenye game ambayo imeisha bila bila.
No energy lost. They were preserving the energy because of that game.
I don't believe so. Nimeangalia mechi hiyo ya Sporting mpaka mwisho. I don't believe kulikuwa na any preservation of energy and I believe kwamba watakuwa wamechoka
And they lost some players.
Nani amepota?
na
Okay.
I think
Madueke.
Madueke.
Hataki kuanza hiyo mechi kwanza.
who you have a left footer.
Sasa Saka.
Inabidi aanze Gabriel Jesus au aanze yule mtoto kule kwenye ile winga ya kulia, not Madueke.
Saka is not there. Anyway, thank you guys, but as I said, City are going to win whatever the case.
Kwenye hili bila shaka mimi nitakuwa na George. City anaenda kushinda hii mechi comfortably, hata zaidi ya magoli mawili. City anaenda kushinda, yani comfortably anaenda kudominate hii mechi.
Tutakutana hapa studio next time.
Naitwa Martin Kiumbi, tulikuwa tunaangalia round up ya EPL kwenye weekend hii. Tukutane tena mpaka Ijumaa ijayo ambapo tutazungumzia vitu ambavyo vitatokea, huu bishani wa nani anaenda kushinda kati ya United, kati ya City pamoja na Arsenal. Tutarudi tena weekend ijayo kuwapa majibu. Ni nani ambaye atakuwa na aibu? Ni mimi na George ambao tunampa Manchester City nafasi ya kushinda kwenye mechi ijayo, au ni Mr. Frank Kimambo ambaye anampa nafasi kubwa sana Arsenal kushinda.
Arsenali asali na maziwa.
Asante. Na Henry ameipa sana nafasi Arsenal, anaamini kabisa kwamba kwenye mechi hii Arsenal anaenda kushinda.
Kitu ambacho mfungaji bora wa muda wote wa Arsenal nani?
Thierry Henry.
Anayefuata?
Anayefuata Ian Wright.
Yule ni Ian Wright, yeye hana imani kabisa kwamba ni kama wanaenda kushinda Etihad Stadium. Sasa tukutane next week ambapo tutakuwa na majibu sahihi ni nani ambaye anaweza kushinda. Chao.